Mahujaji wa matumaini ni 20. Ninafurahi kusali pamoja nanyi leo tukiwa tunaendelea na safari yetu kama mahujaji wa matumaini. Na ninafurahi kwamba katika mwaka huu wa jubilei kuu ninyi Wananzasa mna jambo zito ambalo mnamshukuru Mungu kwalo, yaani kutabarukiwa kwa kanisa lenu la parokia. Hili litakuwa ni tukio la kukumbukwa katika mwaka wa jubilei kuu. Hongereni. Mmetumia kipindi sio kifupi kujenga kanisa hili, na hiyo ilikuwa muhimu kwa sababu ya eneo ambapo mnajenga, kwa sababu ya uchanga mliokuwa nao, na pia kwa sababu ya upatikanaji wa rasilimali. Hata hivyo, mmefanya kazi nzuri, kazi ya kuigwa, kazi ya kuonewa wivu. Kanisa hili linastahili kutambulika kama makanisa mazuri na imara katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Ila sasa, pamoja na kupiga vigelegele na nderemo, niwakumbushe neno kanisa lina zaidi ya maana moja. Kwanza kabisa, kanisa ni watu. Kanisa ni nini? Watu gani? Kanisa ni watu, ni sisi. Kwa hiyo kama mmejenga kanisa nzuri, jitahidini muwe wazuri, jitahidini muwe na mioyo safi, jitahidini muwe watu wa imani, sio imani uchwara, sio imani ya kupiga jaramba. Kwenye imani ya kupiga jaramba kila leo wananunuliwa, wanaambiwa njoo huku nikupe gari, njoo huku nikujaze mapesa, njoo huku wewe usiyezaa nikupe mtoto, njoo huku wewe usiye na mume nikupe mume, wewe njoo huku na kadhalika. Kwa hiyo mnajikuta tu mna haha. Ni vema hivyo? Mnapopiga jaramba kuwaendea hao manabii wa uongo, kuwaendea hao mitume wasio mitume, mnajitendea haki? Wana Nzasa, mnijibu, mnajitendea haki? Mnajidabainisha kama kanisa hai? Basi hakikisheni kwamba mnakuwa watu wenye imani safi, imani sahihi, imani takatifu, imani Katoliki, imani ya mitume. Maana ya pili ya neno kanisa ni jengo, jengo lililofanywa kwa mawe kama hili kanisa.
Lakini uwepo wa kanisa jengo unategemea uwepo wa kanisa watu.